Tuko na viongozi hapa ndani ya studio. Tunaye mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Hanspop Zakaria Hanspop, lakini pia tunaye Saidi Tuli aliyewahi kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, naye pia ametajwa kwenye hiyo listi ya watu ambao inaonekana kwa namna moja ama nyingine wamehusika kufanya ubadhilifu, si ndivyo?
Yes.
Ama kuhujumu. Ni ubadhilifu sasa, sio kuhujumu tena.
Ni uzuri wa huyu kwa sababu mwenyewe tunaye hapa.
Yeye ndo atatuweka sawa kwenye hilo na shutuma alizozipata.
Tuanzie hapo hapo kwake yani. Imekuwaje mzee mzima akajikuta naye amekengeuka? Kwa sababu huyu mzito wa muda mrefu pale Simba, imekuwaje mzee?
Sana sana sana. Mjumbe wa kamati tendaji sio kiongozi.
Yaani ilikuwaje Tuli ukatetereka? Yaani ukajikuta unaingia chaka, imekuwaje?
Yaani inakuwaje unawabadilikia watu ghafla ghafla tu?
Wenzio wa miaka mingi wazee wako.
Yaani ubadhirifu huo unapata wapi ujasiri wa kubadili? Yaani inakuwaje kuwaje Saidi Tuli ndugu yangu? Hebu tueleze hapo kidogo.
Kwanza niseme asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam salam.
Bwana asifiwe.
Amin.
Milele amina.
Naam. Kwanza mimi hizi habari nazisikia tu kwenye kama porojo mitaani, kwa sababu siku zote timu inapofungwa porojo lazima ziwepo. Lakini pia kwanza najisikia fahari mtu kama mimi, taasisi kubwa kama Simba inapoharibikiwa afu nahusishwa, maana yake pia na uwezo mkubwa sana katika mpira wa miguu. Inapofika taasisi kubwa kama Simba tunapojadili, alafu inavyozungumzwa mambo yake jinsi yanavyofanyika, alafu mtu kama mimi ambaye hata kwenye kambi ya Simba, kwa sababu Simba sasa hata inapokaa kambi sijui, sijawahi kufika.
No.
Mi Simba naishia kutoka nyumbani kwenda uwanjani kuangalia mpira. Kwa hiyo ninapohusishwa kwenye jambo kama hilo, kwanza naamini nguvu yangu ni kubwa. Nguvu ya taasisi kama Simba, mimi mtu mmoja ambaye hata nakaa tu nyumbani, natoka naenda uwanjani, naweza kufanya Simba ikafungwa.
Lakini Saidi, unahusishwa kwenye jambo baya, unakuwaje na unawezaje kujisifia kwenye jambo baya?
Naam. Jambo baya maana yake kama umelifanya linakuwa baya, kama hujalifanya watu wanahisi umefanya, maana yake sio baya. Mi kwenye nafsi yangu maana yake na uhakika sijawahi kufanya.
Okay.
Kwa hiyo ndo maana najisikia fahari kama watu wanaweza kukaa wakanihofia kiasi hiki, maana yake nguvu yangu kubwa. Kwa hiyo wala sina shaka na hilo, ndio maana toka hizi tuhuma zimetoka, mimi nimekuwa naenda uwanja wa Taifa kama kawaida kuangalia mechi za Simba. Simba ilicheza pale imefungwa na Ruvu Shooting, mimi nilikuwepo. Simba imeshinda juzi na Mwadui, mimi nilikuwepo. Lakini hakuna mtu ambaye alinifuata na kuniambia. Kwa hiyo mimi pia na enjoy kuishi maisha hivyo, na kwa sababu bahati nzuri kwamba mimi sijaja kwenye mpira leo.
Una
Kwa hiyo sio mara ya kwanza. Najua Maestro Oscar Jemedari, watu ambao mko kwenye mpira hamjasikia hili mara ya kwanza.
Unahisi yanatoka wapi? Unahisi hii ya ndani ya uongozi.
Yanatoka ndani ya Simba, ya uongozi wa Simba. Yes. Kwa sababu kwenye mpira kwanza kuna kitu tumekizoea, unapokuwa kiongozi, watu wengi wamezoea, viongozi wengi baada ya kutoka kwenye mpira, hata kwenye mpira hawafiki. Lakini mimi mpira ni sehemu ya maisha yangu, lazima nifike. Ninapokuwa na nafasi ya kufika uwanjani nitafika. Na mimi nahusika vipi kuhujumu wakati si husiki na jambo lolote la Simba?
Moja kati ya jambo linalozungumzwa ni kwamba urafiki wako mkubwa na Engineer Hersi Said.
Mimi engineer ni rafiki yangu mkubwa kweli, wala sio uongo. Lakini mimi nataka ushahidi ambao unanihusisha mimi na engineer na Simba. Huo ndio ushahidi ambao nautaka. Na ungekuwepo najua kuna watu wananimudu wangenifuata, lakini kwa sababu hakuna, ndio maana mpaka leo tunasikia porojo. Na juzi Simba ilivyoshinda, mbona mimi nilikuwepo? Mbona haizungumzi kwamba Simba ilishinda kwa sababu mimi nilikuwepo?
Kwani Saidi, mpaka sasa shutuma hasa zinazoelekezwa kwako zinasemaje?
Zinasema mimi ni rafiki wa karibu wa Engineer Hersi.
Kwa hiyo kuna ubaya gani na au kuna mahusiano gani kati ya urafiki wewe na Engineer Hersi na Simba kufungwa?
Sasa ndo maana mimi nilikuwa nataka nipate mtu hata kunifuata kuniuliza, kwa sababu yanazungumzwa kwenye WhatsApp groups, yanazungumzwa kwenye Facebook, Twitter, lakini mimi nipo hapa Dar es Salaam, namba zangu viongozi wote wa Simba wanazo. Yaani hilo nina uhakika, viongozi kuanzia mwenyekiti wa bodi ya Simba namba yangu wanayo.
Huko kwenye WhatsApp groups, kwenye Twitter yanazungumzwaje? Yaani wewe unatajwa kwenye engo ipi na mahusiano ya Simba kufungwa mechi mbili mfululizo? Kwa sababu kama unakumbuka mara ya mwisho mimi na wewe tulipokutana kuna kitu ulinionyesha, sio? Na mimi nikakiona kwako kwa mara ya kwanza. Lakini nataka kujua na wasikilizaji wajue, yani wewe Simba imefungwa Sumbawanga, imefungwa Dar es Salaam, alafu Saidi Tuli, urafiki wa wewe na Hersi na kufungwa Yaani wewe una uko kwenye matwitter na manini, unazungumzwaje? Yani mahusiano yako kwenye engo gani?
Mahusiano yanayozungumzwa ni hayo kwamba mimi kwa sababu niko karibu, maana yake ninashiriki kusababisha Simba ifungwe. Sasa mimi pia nilikuwa na hamu aje mtu ambaye anaweza kuniuliza na kunielezea kama ambavyo niuliza, maana yake mimi pia sijui. Mimi ninachojua imegotea hapo kwenye urafiki wa mimi na Hersi. Lakini kiufupi ni kwamba kwanza urafiki wangu mimi na Hersi hauwezi kufa. Yaani hicho kwa kifupi. Na sio Hersi. Mimi siongei na Hersi, tunaongea na Hersi, naongea na Jamali Baiza, naongea na Abdulkarim, naongea na CEO IEF, naongea na watu wengi wa mpira. Kwa hiyo yani urafiki wangu mimi hauwezi kuhusishwa na Simba. Siwezi kupangiwa rafiki, nitakuwa rafiki na mtu yoyote ambaye mimi kwangu naona na uhusiano naye. Kwa hiyo swala la mimi kuwa rafiki na mtu na Simba havihusiani. Sababu mimi kwanza sio kiongozi wa Simba. Mimi sasa hivi nimebaki kama mpenzi wa Simba ninayekwenda kushiriki kwenye mechi za Simba kama mtazamaji mwingine.
Kwa hiyo kilichopo sasa hivi ni kwamba kwenye groups za WhatsApp huko mitandaoni ni viongozi wa Simba ndio wanajadili hilo kukuhusu wewe, lakini hawajakufuata ama kuna taarifa rasmi ambayo umeipata?
Nachoshukuru ni kwamba hata wao hawazungumzi, ila watu wanaozungumza ni watu wao wa karibu. Kwa hiyo wale watu wanapewa maagizo ya na wao wanazungumza mimi nikiwa sipo. Kwenye groups ambazo sipo inazungumzwa, lakini group ambazo nipo hakuna kiongozi wa Simba ambaye anazungumza.
Tunu, labda mimi niseme kitu kimoja labda kwamba kwa sababu tuko na Zakaria mzee wetu hapa. Zakaria si bado yuko ndani na haya mambo si yanazungumzwa ndani. Tunamuuliza Saidi Tuli kutokana na yale tunayosikia. Lakini tunaye mzee ambaye yuko ndani, yeye anaweza akatuambia Zakaria kwamba Tuli kinachomfanya aunganishwe katika hilo jambo kutokana na hichi na hichi na hichi, kwa sababu yeye yuko ndani anayaona hayo yanayoendelea. Labda mwenyewe Zakaria atuambie yeye kama watu ambao wako ndani ya Simba, Tuli anahusishwa vipi? Yaani ukaribu tu, urafiki baina ya Tuli na engineer ndio unaweza ikawa ni sababu, ama kuna kitu kingine ambacho nyinyi kama Simba mmekiona kinawatilia mashaka kwa Saidi Tuli?
Mtu ambaye hayupo sasa hivi ndani ya Simba.
Mimi hili swala nalisikia na mimi kama anavyosema mwenyewe, naziona tuhuma zinapita pita kwenye mitandao na vitu kama hivyo. Lakini mimi naweza kusema kama kwa neno moja la busara.
Ndio.
Kuna msemo wa Kiingereza unasema, if you want me to know who you are, show me your friends. Nyingine inasema Waarabu wa Pemba huelewana kwa vilemba.
Kabisa.
Misemo iko mingi sana. Sasa mimi kama nikutoa ushauri, unajua Yanga wanaeleweka kwamba ni mahasimu wetu wakubwa sana.
Ndio.
Sasa unavyokuwa mtu una ukaribu usio wa kawaida na viongozi wa Yanga, basi tegemea tuhuma za namna hiyo, whether zipo au hazipo.
Au hazipo.
Na habari zinakwendaje au zinafikaje, mtu anaweza kuhusika vipi? Tuli ni mtu wetu wa karibu sana. Ameshakuwa kwenye kamati ya utendaji, tunazungumza naye, anaweza
Mimi naomba niongee, mimi nilikuwa mtu wa karibu. Sasa toka nimeondoka kwenye uongozi wa Simba, labda mzee Hans Poppe useme lini nimeshawahi kwenye kukaa kwenye kikao cha kujadili issue za Simba.
mpaka sasa
Mwaka 2018 nimetoka kuwa kiongozi wa Simba.
Sasa unanikatiza.
Saidi.
Lini nimeshawahi kukaa kwenye issue ya Simba kujadili ambapo kuna siri mimi naijua?
Mimi nilikuwa nakwenda huko. Sasa ukinikatiza mdogo wangu, mimi nitanyamaza. Leo nikasema kitu hapa ambacho kitakusaidia.
Twende.
Yes.
Mimi sisemi kama nakutuhumu. Nasema katika mathalani ya maneno. Wewe ni mtu wa karibu kwa watu wengi wa Simba. Hauko kwenye uongozi. Mimi niko kwenye uongozi. Sasa katika ukaribu wangu mimi na wewe, naweza nikakwambia jambo ambalo unajua wewe ni mwenzangu. Bwana, unajua katika mipango hii tumekaa 1 2 3 1 2 3. Wewe kwa ukaribu wako na wale viongozi wengine, dhana inakuja hapo. Kwamba inawezekana katika mimi kukwambia jambo fulani, wewe ukalipitisha kule bila mimi kujua au bila mtu yote aliyokuambia lile swala. Sasa watu katika kutafuta tafuta huku na huku, huyu bwana mbona huu urafiki kama alikuwa nao toka zamani, mbona siku hizi umezidi sana? Na katika kuzidi sana huku mbona mambo haya yanatokea? Yote ni dhana. Kama kuna ukweli wa hayo mambo au hauna, hayo mambo yatajulikana baadaye. Lakini ukitaka kujua chanzo cha tuhuma hizi au ya dhana hii, kama ulivyosema wewe mwenyewe, urafiki wako na Hersi au viongozi wowote wa Yanga au wa mpira wengine, unakwenda una vipimo vyake na maneno unayokuwa unayazungumza labda na watu au wanayoyasikia kwa upande wa pili kwamba sisi bwana mbona tuna mtu wetu kwa tuweza kila kitu. Wanaanza watu kupiga rada huko na kuna Inawezekana hii ikawa kweli. Mimi ninachosema hizo ni dhana za namna hii. Kwa hiyo tukirudi tu kule kule, ukaribu wa namna hii siku zote unazua tuhuma. Na mimi kwa kweli sina uhakika na hizo tuhuma.